Karibu sana tena mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha Jicho la Unabii. Hakika Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwenye huruma. Ametuunganisha tena siku ya leo ili tutazame maandiko matakatifu katika darubini hii ya unabii. Ningependa niombe nawe tena siku ya leo ili Bwana mwenyewe kwa uwezo wake mkuu na Roho Mtakatifu atufunulie siri zake. Hebu na tuombe. Asanti Mungu Mwenyezi Baba yetu kwa kutukirimia siku ya leo na pia kutupatia muda kama huu kwenye kipindi chetu cha Jicho la Unabii kupitia kwa stesheni yetu hii ya Hope Channel. Bwana, nakuomba uungane nasi. Tazama mtazamaji yuko nami, pia naomba umpatie usikivu mwema. Bwana, namtamkia baraka zako tunapoanza kipindi hiki, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Siku ya leo kichwa chetu ambacho tunazingatia ni mambo yanayoonyesha kwamba hakika Kristo yuaja, ama kwa lugha ile nyingine ya Kiingereza, the conditions that foretell the second coming of Jesus Christ. Kitabu kile tumekuwa tukitazama cha Danieli sura ya pili, kama kuna sehemu kubwa ya kitabu hicho ni vile Mungu atakavyorudisha ama atakavyorejesha ufalme wake. Tulisoma hapo katika kipindi kile kilichotutangulia hapo awali katika Danieli hiyo sura ile ya pili na aya ya 44, ambapo neno la Mungu linasema eti kwamba Mungu katika kipindi kile ama wakati ule wa wafalme wale kutawala atarejesha ama ataleta ufalme wake ambao hautaondolewa milele na milele. Basi mpendwa, kama kuna tumaini la baraka ni kwamba kuna siku ambapo Mungu atarejesha mambo kuwa sawasawa ama mambo kuwa vizuri. Tunaishi katika kipindi cha hofu sana. Wanadamu wanatamani, je, ni wakati gani tutakuwa na matengenezo ama marekebisho? Hata katika sera nyingi za wanasiasa wanatuzungumzia jinsi ambavyo watafanya dunia kuwa mahali bora pa kuishi. Lakini mpendwa, ningependa kufahamisha kwamba ulimwengu wetu hauna uwezo wa kuweza kujibadili, kwa sababu mwanadamu ni yule yule na dhambi zimetulemea, maovu yatazidi kuongezeka. Kwa hivyo usije ukadanganyika kwamba kuna kipindi wakati dunia hii itakuwa ni mahali salama. Dunia hii itaendelea kuwa mahali pabaya pa kuishi kulingana na neno la Mungu jinsi lilivyotabiriwa. Basi nakulete moja kwa moja katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile ya 24, tuweze kutazama kwa kipana vile ambavyo Mungu atarejesha ufalme wake duniani ama ataleta ufalme wake. Biblia inasema Yesu alipoenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha mambo ya hekalu ama jengo lile la hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Na ile stanza ya tatu akaendelea kusema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nao ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Basi nataka nikuambie kwamba Biblia ni kitabu cha kushangaza sana, kwa sababu inasemekana hasa Agano Jipya ni agano lilisumulia kwa muda mrefu ama kwa kipindi kirefu maisha ya Yesu Kristo duniani. Mathayo ambaye alikuwa mojawapo ya wale wanafunzi wake wa Yesu 12, inasemekana yeye alizingatia sana kuzungumzia juu ya ufalme wa Mungu ama the kingdom of God, jinsi ambavyo Mungu ataleta ufalme wake. Lakini Mathayo ndiye ameturipotia mambo mengi kuhusu jinsi ambavyo mambo haya yatatukia ama yatatendeka. Kwa hivyo kuna wakati Yesu Kristo alikuwa hekaluni, naye alipotoka wanafunzi wakawa wanamuonyesha majengo yale ya hekalu. Wasomi wanasema eti walitaka Yesu aweze kuyatamani. Unajua, mara nyingi ukiwa na kitu kizuri kama ni vazi ama nguo ama kiatu, kila wakati unavaa ili watu wakutazame, labda wakutamkie mazuri, wakupongeze, na wewe wakati ule unasikia furaha sana kwa sababu umevaa kitu kipya. Lakini Yesu aligeuza ile tunasema story hiyo, Akawaonyesha kwamba tazama, jengo hili ama majengo haya mnaoyasifia, kuna wakati yatabomoshwa, yataharibiwa. Yesu alikuwa anatabiria, inasemekana wakati wa kuvamiwa, kwa wakati ule Warumi walivamia hekalu mwaka ule wa 70 AD, baada ya Yesu kwamba amekufa, amefufuka, amepaa kwenda mbinguni. Inasemekana kuna yule jemedari aliyeingilia pale, na akasemekana jemedari huyu Titus alibomoa jengo lote, ikawa kwamba uzuri ule wa hekalu la Jerusalem haukuonekana tena. Mpendwa, ningependa kukuambia kwamba Mungu hakosei na kwamba Yesu Kristo alitoa unabii ambao ulitimia, na wasomi wanasema hakika Yerusalemu iliweza kuangamizwa kwa mkono wa jemedari huyu. Lakini hata sivyo tu, Biblia inasema pamoja na kubomolewa kwa hekalu hilo, Yesu pia alitaka kuongelea ama kuzungumzia dalili na ishara za kuja kwa Mungu ama ufalme wa Mungu kuja duniani. Kwa sababu ile stanza ya tatu, wakati hawa mitume walipomwendea faragani kule katika mlima wa Mizeituni. Kumbuka mlima wa Mizeituni ni pale pia Yesu alikuwa ametamka yale tunasema baraka zake ama the Beatitudes katika sura ya 5. Alikuwa katika huo mlima ambapo inasemekana si kwamba ati ni mlima mkubwa. Inasemekana unapoenda katika nchi ya kule Israeli ni kilima kadogo tu, lakini wasomi wanasema ilikuwa na sifa ya kwamba wengine walikuwa wanategea ama wanaenda katika mlima ule kama mahali pa kumuomba Mungu. Basi Yesu alipokuwa katika huo mlima wa Mizeituni pale wanafunzi wakamwendea faragani. Maana yake walimwendea privately, wakamuuliza, je, haya mambo umetuambia itakuwa lini? Na pia wakamwambia tungependa kujua wakati wa mwisho wa dunia. Mpendwa mtazamaji, na kuuliza tu, wewe kama wanafunzi wale wa Yesu Kristo ungetamani kujua dalili za mwisho wa dunia? Basi Bwana asifiwe kwa sababu hakuficha. Unaposafiri kwenye barabara zetu utaona kwamba wameweka vibao ama ishara za kuonyesha ikiwa unapitia mahali ambapo si salama, wanakuonyesha hapa mahali wanaita black spot, vile unavyotembea. Hata unapokaribia mji fulani wanakuambia sasa unaingia katika eneo fulani la sehemu fulani. Na pia ukiwa unataka mahali labda pa kuweza kuegesha gari na kunywa mafuta, unapata kwamba wanakuonyesha kuna petrol station ambao utaipata pale mbele. Mungu wetu pia akiwa ana hekima kushinda sisi wanadamu, alitangulia kutuonyesha dalili za kuja kwa Kristo duniani mara ya pili. Dalili hizi wasomi wanasema zimegawanywa katika sehemu nne za muhimu sana. Sehemu ya kwanza ni ile tunasema kwamba ni political, ama katika ulimwengu wa kisiasa, political world, ambapo sasa ni ulimwengu wa utawala wa kibinadamu, falme zile za kibinadamu ama falme zile ambazo tungesema zinatawaliwa kama falme wetu ama nchi yetu ya Kenya na nchi zingine za dunia, ambapo tunajua kwamba dunia ina mataifa zaidi ya 250 ambayo yako sasa duniani. Na pia sehemu ya pili, dalili hii ama dalili hizi ziligawa pia katika economical ama sehemu ya uchumi. Maisha yatazidi kuwa magumu katika ulimwengu wa uchumi. Sehemu ya tatu pia ni katika ulimwengu wa kisayansi, maarifa kuongezeka, wanadamu kuweza kuwa wavumbuzi wa mambo mengi katika ulimwengu wa teknolojia. Na sehemu ya mwisho sasa, ambao ndiye kubwa sana, tunasema ni katika ulimwengu wa kidini, the religious world, ambapo sasa sera na imani na itikadi, watu watazidi kuwa wanaonekana ni wa kidini sana. Lakini je, dini hizi zitawasaidia? Kwa sababu pia katika mfumo huo wa dini kuongezeka na sifa zake, hapo pia kutakuwa na kosa lile kubwa tunaita uasi ama rebellion, na wanadamu watakuwa waasi sana katika ulimwengu wa kidini. Basi mpendwa, hebu tuanze moja kwa moja katika kutazama kitabu hicho, ambapo tutaanza katika ile stanza ya 29 katika sura hiyo ya Danieli, amini kitabu cha Mathayo 24 na aya ile nimekuambia 29 na 30. Neno la Mungu linasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka Nyota za mbinguni zitaanguka na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu wataomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Biblia inatuonyesha kwamba kutakuwepo na ishara ya pekee, ambapo ishara hizi zitatokea katika ulimwengu ule tunasema wa mbinguni ama mbingu, the heavenly signs, ama ulimwengu ule tunasema wa nyota, jua na mwezi, vitu vitaonekana. Tumekuwa na ulimwengu, saa ingine unasikia ati jua litakupwa ama wanasema the eclipse of the sun. Ulimwengu unatiwa giza saa ingine sehemu fulani ya ulimwengu. Matukio hayo inasemekana yaliwahi kutendeka, ambapo the world was darkened. Wasomi wanasema eti ilikuwa ni mwezi wa 5 tarehe 19 mwaka ule tunasema kwamba 1780 jua lilitiwa giza, na mambo haya yamenakiliwa katika vitabu vile tunasema encyclopedia, ya kwamba dunia ilitanda na giza mpaka watu wakashangaa, je, hili ni jambo gani limetukia? Nataka nikuambie Biblia haikosei. Ninakupatia tu mtiririko ya kwamba inamaanisha kwamba kuanzia kipindi kile basi tulianza kuishi kipindi kile tunasema the time of the awakening, kanisa ambalo katika unabii linatajwa kama the Church of Philadelphia, ama lile upendo wa kindugu, kanisa la sita la Ufunuo, sura yake ile tunapata ya 3. Tena wasomi wanasema eti mwezi wa Novemba tarehe 13 mwaka wa 1833 tukio lingine likatendeka kule Amerika, ya kwamba nyota zilionekana zikimwagika kama mvua, ile tunaita the shooting stars. Nakumbuka nikiwa kijana mdogo nilikuwa naona wakati mwingine kitu kinapita usiku kana kwamba utafikiri ni mwangaza fulani ama nyota imekatika kipande kinaenda. Mambo hayo ndio tunaita the shooting stars. Lakini Amerika inasema mwaka huo zilionekana zikianguka kama mvua, kama vile tunavyoona wakati ambapo wale wanachomelea vitu wakitumia umeme ama wakitumia zile nguvu za kuchomelea, utaona wana vitu vinatupwa huku na kule vya kuonyesha kwamba moto ule ni mkali. Pia wasomi wanasema tetemeko lilitukia ambalo si la kawaida, tunaita the Lisbon earthquake mwaka ule wa 1755. Na tukio hili linasemekana lilikuwa la pekee duniani kwa maana watu wengi walikufa, watu wengi waliaga dunia katika ulimwengu huo wakati ule, zaidi ya watu karibu 300,000. Mpendwa, haya yote yanaonyesha kwamba tunaishi kipindi wakati Yesu alisema, tazama nasimama mlangoni na bisha. Maana yake kwamba Yesu yuko hata mlangoni, ya kwamba sasa ametembea, hata tunaweza sikia hatua zake katika ulimwengu wa dalili za kurudi kwake duniani mara ya pili, ya kwamba Yesu wetu anakaribia. Lakini sivyo tu, hebu sasa nianze kukuonyesha katika ulimwengu ule tunasema the political world. Nimekuambia kwamba dalili za kuja kwa Kristo zimegawa mara nne: ulimwengu wa siasa, ulimwengu ule nimekuambia wa kiuchumi, ulimwengu wa kisayansi na ulimwengu wa kidini. Ulimwengu ule tunasema the political world, wasomi wanasema eti kwamba siku za mwisho, mojawapo ya dalili kubwa, watu watakuwa na mkazo sana wa kushurutisha watu ili amani iwe duniani. Wanatafuta umoja wa mataifa, wanatafuta sera za kukomesha vita. Paulo akasema mtakapoona juhudi nyingi za watu kusema amani, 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 hapo ndipo ule mwisho utafika. Basi katika ulimwengu huo pia ilikuwa imetabiriwa ya kwamba kutakuwepo na mambo yale tunasema kwamba vita huku na kule. Na kitabu hicho cha Mathayo kile nimekutangulia kusema, unaposoma moja kwa moja Mathayo alisema kwamba kutakuwepo na vita huku na kule. Kwa sababu ya muda siwezi kukusomea, lakini ukisoma ile aya 6 katika hiyo sura 26, 24 samahani, maandiko yanasema nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kwanza kutukia, lakini ule mwisho bado.
Je, mpendwa, hebu nikuulize, katika historia najua umejua vita vile vya kwanza vya dunia ambavyo vinasemekana vilikuwa vya kutishia vilivyopiganwa mwaka wa 1914, na pia kukafuatilia vita vya pili ambavyo pia vilianza karibu kipindi kile ambayo tunaambiwa karibu mwaka wa 1945 kurudi nyuma hivi mpaka 39, watu walikuwa na fujo kweli. Hivyo basi dunia watu kama ni kupigana, watu tumepigana. Hata tunapoona vita vya ukabila havikuanza na sisi. Hata kwenye Biblia Wafilisti walikuwa wanahangaisha Waisraeli kila wakati, vita vya ukabila. Wamaleketi pia, watu wa Asiria walikuwa wanapigana na mataifa ama taifa la Juda. Vita hivyo vyote vilikuwa makabila yanazozana na kupigana. Basi nirudi sasa kwenye ile dalili ya pili ya economic sasa. Maisha yatazidi kuwa magumu. Ukisoma kitabu cha Yakobo, hebu nisome nao usikie sauti hii ya Mungu katika kitabu cha Yakobo ama James. Yakobo alipokuwa anaandika, kuna neno alilisema la maana sana ambayo ningependa ulisikie. Maandiko yanasema litatendeka. Na moja kwa moja kwa haraka huu wa Yakobo sura yake ni ya 5, nitakusomea kuanzia ile aya ya kwanza na kuendelea. Biblia inasema, haya basi enyi matajiri lieni, mkapiga yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza, mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu zenu na fedha zimeingiwa na kutu. Kutu yake itawashuhudia, nao itakuwa miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Aya 4, angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, nanyi mliuzuia kwa hila, unapiga kelele, na vilio vya waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Kwa kifupi, mtazamaji, hii inamaanisha kwamba watu wataendelea kuwa watamanifu. Paulo alipokuwa anaandikia Timotheo akasema eti kwamba dalili, Timotheo wa pili sura ya 3, mojawapo ya mambo yatakayofanya maisha kuwa magumu, watu watakuwa wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Maana yake ni kwamba people will be very materialistic. Na wasomi wanasema wakati dunia itaendelea kuwa na watu wanaokuwa tu watamanifu kwa mambo ya fedha, basi pia watu wale wataendelea kuwa wakatili sana. Ufisadi utaongezeka, mambo ya kunyanyasana, mambo ya mtu kupora, mambo ya mtu kuzuia kwa hila, hata ujira ama ile tungesema mshahara wa mtu itazidi kuongezeka. Ndio sababu siku hizi unaona hata kumekuwa na maandamano, watu wanatembea barabarani wakisema haki yetu, haki yetu, wakisema eti kwamba mishahara hawalipwi. Hata kwenye kaunti zetu utasikia watu wanasema tunagoma, hatujapokea mshahara saa ingine kwa miezi mitatu hata zaidi. Sasa unashangaa mbona inatendeka hivyo? Mambo haya yanasema yanatendeka kwa sababu wale wanataka kuwa matajiri wanaendelea kuwa wafisadi, na pia wanatumia mbinu za kunyanyasa watu wasio na nguvu ama wadhaifu, wanawanyanyasa mpaka haki zao. Basi mpendwa, inasemekana swala hilo tayari limetangaza hukumu, na Mungu hapendezwi. Kama wewe ni mmoja unayenitazama na wewe pia umehusika katika kuwanyanyasa wapendwa wako ama wapendwa wetu, basi Biblia inakutabiria kwamba macho ya Mungu yanakutazama kwa hukumu. Unapaswa kurekebisha. Maana yake ulimwengu utakuwa mgumu, maisha yatazidi kuwa magumu, uchumi utaongezeka, amini utakuwa mgumu. Na kwa sababu pia ya homa hii ya corona ama COVID, jamani, watu wengi wamepoteza kazi na hata fedha zimeendelea kuwa kwamba hazina nguvu. Dola imezidi kuwa na nguvu zaidi kuliko shilingi ya Kenya. Basi mfano wa tatu, samahani, ni kwamba ilitabiriwa katika ulimwengu wa sayansi. Kwa kifupi, bila kwenda kwa mambo mengi, Danieli alisema 12 aya 4 ya kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka ulimwenguni. Leo kama kuna wakati maarifa yameongezeka ni sasa. Eti kwamba unaweza zungumza na mtu ukiwa hapa kwetu Afrika, yeye yuko katika nchi kama ya Amerika, muongee naye mkiangaliana kwenye mtandao wa WhatsApp, video, Twitter, Vitu hivyo Facebook, mambo haya yote yamekuja, yalitabiriwa kwamba yataongezeka. Wanadamu wataendelea kuwa na maarifa, lakini kumbuka, maarifa haya hayatawasaidia eti kuwalete kwa Mungu. Maarifa haya yatazidi kuwafanya watu waendelee kuwa kwamba hawamchi Mungu, ama tunasema kwa lugha nyingine, people will become more and more godless and faithless in their lives, kwa sababu watasema kama vile ninavyofahamu haya yote, kuna maana gani basi kutafuta maarifa mengine kwenye Biblia? Lakini Mungu ndiye mwenye, tunasema is a source of wisdom and knowledge. Ukimpuuza Mungu basi utaingia kwenye udanganyifu. Utakuwa kama mtu ambaye unafikiri wewe ni mwerevu na kumbe mbele ya Mungu wewe ni mjinga wa kwanza. Na ndio sababu Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hamna Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi 24, haipaswi kufikiria kwamba Mungu hayuko. Zaburi 14, samahani. Kwa sababu Mungu amekuwepo siku zote na hakuna wakati Mungu hata kuwepo, hata maarifa yakiongezeka, teknolojia kuongezeka. Najua ndio watu wamekuwa addicted ya kwamba saa yote wanashinda kwenye vyombo hivi vya kiteknolojia, lakini ningependa nikuambie, tafuta uso wa Mungu zaidi kuliko kuzama kwenye maarifa haya, kwa sababu maarifa haya yanaendelea kututoa mbali ama kututoa kwa Mungu wa kweli. Basi dalili ya mwisho, ulimwengu wa kidini, the religious world. Hapa ndipo kuna maneno mpendwa, hebu nirudi tena kwenye Mathayo 24 na aya ile 24 usikie vile maandiko yanavyosema. Mathayo alisema hivi ya kwamba kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, hata watawakosesha ama watawapoteza kama yamkini hata walio wateule. Nataka niunganishe na aya ya 4 katika hiyo sura. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu gani? Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Biblia inasema eti kwamba watawadanganya wengi. Hebu tusome katika stanza 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wapendwa, hebu nikuulize hata bila kukosea, mambo haya unafikiri Yesu aliyoyasema hayajatimia? Ama unapotazama wewe, unapoangalia hata karibu na wewe, yawezekana hata umewahi kudanganywa, umewahi kudanganywa. Nakumbuka zamani kipindi fulani ikiwa kijana, mtu mmoja akaja akaambia watu eti nimefufuka, ati nilikuwa nimekufa siku 3, hata nilikuwa nimekwisha wekwa kwenye mochari katika pale City Mochari, lakini siku ya 3 tu usiku nikasikia sauti, nikafufuka, nikatokea. Basi huyo mtu akaanza kusema eti nimetumwa sasa niwe nabii, niwaonye watu. Kwa muda mfupi alikuwa tayari amepata wafuasi. Watu walisisimuka kwa sababu watu hupenda mambo ya kushtua ama kushangaza, kila mtu anakimbilia mambo yale. Mtu yule kwa muda kama miezi 3 alikuwa amepora mali za watu, hata alikuwa ameingilia akina mama kwa njia ya ile ya udanganyifu, kwa sababu ya udanganyifu. Baadaye alipojua kwamba watu wamemjua, alikimbia akatoroka. Watu wakakuja kuelewa wamedanganywa. Biblia inasema mtu asije akakudanganya. Basi wewe nikuulize, yawezekanaje uepuke udanganyifu? Yawezekana tu kama wewe ni mwanafunzi wa unabii, unayezingatia neno la Mungu, unayesikia sauti ya Mungu na kuyafata yale ambayo maandiko yamesema. Kama sivyo, wewe utadanganywa. Kumbuka sera hizi zote, yule ama mfumo huu ni wa shetani ama wa kishetani, kwa sababu Biblia inasema mafundisho ya uongo yatakuwa ya kishetani, hayatakuwa tu ya kubahatisha. Shetani mwenyewe atajipenyeza. Na ndio sababu wataalamu wanasema eti tangu mwanzo shetani ametumia mambo matatu. Ametumia manabii wa uongo, ametumia walimu wa uongo, alafu pia shetani inasemekana ye mwenyewe amejifanya pia kuwa ni Mungu duniani, akitumia hasa viongozi wale ambao wanajiita kwamba wao pia ni miungu mingine duniani. Kwa hivyo shetani amejikusanya Iwe ni katika ulimwengu ule wa kipindi cha zamani na ulimwengu wetu wa sasa. Mpendwa, unapaswa kuelewa kwamba mojawapo ya mambo pia yatatokea katika ulimwengu wa kidini. Tunasema Biblia inasema imani ya watu wengi itapoa. Ukisoma kitabu kile cha Injili ya Luka 18 na aya 8, Yesu mwenyewe alisema, je, ajapo mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Kwa lugha nyingine, watu wengi watakuwa hawana imani. People will be faithless. Na pia upendo wa watu wengi utapoa. Unajua, Biblia inasema huwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Kwa hivyo ukikosa imani, you become, sasa wewe si mtu wa Mungu tena. Nataka tuombe nawe ili Mungu akuongezee imani yake. Nataka nisome aya mwisho ili niombe nawe katika hiyo sura ya 24 na aya 12. Biblia inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa watu wengi utapoa. Leo ningependa nikutamkie Mungu akuhifadhi, akuepushe na madanganyo ya shetani, na pia akujalie neema yake, kwa maana maisha ni magumu. Hebu na tuombe pamoja nawe. Asanti Mungu mtakatifu, Baba yetu, wewe ambaye umetupendelea kwamba umetufunulia haya yote kwa uwezo wa neno lako. Ninajua mtazamaji anatamani kuishi nawe milele. Tafadhali Mungu wa mbinguni, yasikie maombi yake, umtamkie baraka zako siku ya leo. Kama kuna neno limemlemea, Bwana, namtamkia ushindi kwa jina lako. Asante kwa kuyasikia maombi yetu, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Asante mpendwa mtazamaji kwa kuwa nami. Tunaendelea na vipindi vyetu hivi ambavyo tunaendelea kukamilisha kwa kuona jicho la unabii na kutamkia mema. Bwana akulinde mpaka wakati ujao kwa kipindi kitakachofuata. Haleluya kwa Bwana na jina lake lisifiwe. Amen.